Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
Umeliona. Kwa hiyo unalizungumziaje pia?
Mimi nasema hivi, baraza tunaendeshwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Kama hajasajiliwa wafanye haraka kabla. Kama anafikiria kuwatumia wasanii ambao hawana usajili wa baraza, asijidanganye. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Hata kama una followers milioni ngapi, hawezi kuwa juu ya sheria. Na ndicho ninachozungumza hapa. Wasijidanganye. Kwa followers ungetakiwa uwe na heshima, waheshimu fans wako, lakini sio kualisha upupu, ujinga, maneno ya kijinga, lugha. Yani unajua hata unapozungumza kuna vitu unaweza kuzungumza, lakini unasema ashakum, lakini hivi kuna vitu huwezi. Hivi hawajitambui hawa kwamba kuna kesho na kesho kutwa, kwamba watoto sasa hivi wanatoka hapo nje. Sanaa ina nguvu sana. Hebu kumbuka kipindi cha Joti, wanatembea kama kijoti muda wa mapumziko, kila mtoto anataka kutembea na Joti. Je, ingekuwa na athari kisaikolojia na kimaadili, tungewapoteza watoto wangapi? Lakini inasema hivi, hawa wenzetu Diamond, Rayvanny, Wasafi kwa ujumla wao hawajitambui, wana ushetani ndani yake. Kwa sababu si mambo ya kawaida. Watoto, hebu fikiria mwanao anatoka hapo anaimba wimbo, anashangilia kabisa, kwa sababu ni mtoto huyu, malaika wa Mungu, anaimba tu. Ninasema hivi ni mambo ya ajabu sana.
Okay, labda neno la mwisho sasa.
Neno la mwisho nasema wasanii katika kazi zao, wakiwepo Wasafi, akiwepo Diamond, akiwepo Rayvanny na wasanii wote, hakuna mtu aliyeko juu ya sheria, na wafanye kazi zao kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Kazi zao sasa sanaa, sasa hivi kuna utaratibu, wimbo hujautoa ulete hapa. Kwa hiyo ujinga huu alikuwa anajua kabisa baraza zisingeweza kupitisha. Nasema wasanii wote wajue kwamba wana nafasi kubwa sana kuijenga jamii ya Kitanzania kimaadili au kuiua jamii ya Kitanzania kimaadili. Utandawazi usiwadanganye, teknolojia ina umuhimu sana. Hatuwezi kuikwepa teknolojia, lakini ukiweka upuuzi kwenye teknolojia ndio utaonekana. Kwa hiyo wasanii wajue wana nafasi kubwa sana, na serikali hii inawatambua vizuri sana na inawajengea mazingira mazuri sana. Tangu kuundwa taifa hili la taifa Tanganyika by then na leo Tanzania, haijawahi kutokea kuwa na idara katika wizara, idara mahususi kwa kushughulikia swala la sanaa. Wanataka nini? Nasema wajitambue, wajitambue tu.
Lakini hapo nilisahau kidogo kuuliza kuhusiana na uongozi ambao tayari mlikuwa mmeshauchagua, Mwana FA upande wa muziki, lakini pia na Bongo Free na Bongo Movie. Hao pia wana taarifa kuhusiana na kufungiwa kazi kimya.
Sasa mambo umesambaa kila mahali. Wana taarifa. Taarifa ni kitu ambacho kinaandikwa kama hivi tunavyotoa hii taarifa kwa umma. Hatujawaandikia wajumbe wetu wa bodi kwamba kuwaeleza kwamba mna taarifa hii, lakini wale wako kwenye industry, wale ni wepesi wa kufikiri, ni manguli katika eneo hilo. Haina maana kwamba bodi zilizopita zilikuwa hazina wasanii. Ilikuwa na mwenyekiti alikuwa ni Profesa Penina Mlama ambaye ni level ya juu kabisa, profesa. Lakini kulikuwa na kina John Kitime, walikuwa kina Dr. Makoye mkuu wa TASUBA sasa hivi. Kwa hiyo bodi ile vile ilikuwa ni misheni wasanii. Kwa hiyo sasa hivi hii hao kuja Mwana FA, tena wewe kuna nini? Nakwambia ni wepesi sana. Mwana FA ni mtu anayeona mbali. Unaona? Kwa hiyo sidhani kwamba wimbo hawajausikia. Na sasa hivi utawagusa. Wewe kwa nadhani tena mamlaka iliyoteua ni mamlaka ya mwenyekiti, anateuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni ana weledi mpana sana. Mr. Gunzi ana weledi mpana sana. Tena alikuwa kwenye media. Ni ana weledi mpana sana, alikuwa TCRA kabla ya kustaafu. Mwana FA ni mwanamuziki, lakini hata siku moja Hujasikia, nadhani utakubaliana na mimi. Mwana FA hajatoa ujinga huu ambao tunaushuhudia leo hii. Hajawahi kufanya hivyo. Richie Rich amewatoa wasanii wengi sana, akina JB walipitia mikononi mwa Richie Rich, lakini hajawahi kuwa na skendo ya ajabu ajabu. Ni mzazi yule, watoto wake wako sekondari. Hivi nasema hivi, Diamond, Rayvanny, umefikiria kabla ya kutenda? Timu nzima ya Wasafi ni wazazi, tena wengine wanasema ni viongozi mle. Mmefikiria kabla ya kuachia ujinga? Mmeharibu watoto wangapi? Ndipo nasema hivi, hilo swali hilo, taarifa tunatoa taarifa kwa umma wakiwepo wao kwamba wimbo huu tumeufungia, na imani media, kwa sababu mna taratibu zenu, mna mahali mnawajibika. Kwa upuzi huu huwezi kuupiga wimbo kwenye redio yako au kwenye TV. Ni ujinga wa hali ya juu sana. Mambo ya marutu unahamasisha. Asante.